Mimi ninamiliki magari zaidi ya moja na yote nimepewa na nabii mkuu, na kama mnavyoona gari yangu moja iko hapa na ingine nimeiacha Kaush. Nabii mkuu Dr. GeorDavie hana shida na nyota ya mtu, wala hakuna mtu mwenye nyota ambao anaweza nabii mkuu akatumia kwenye maisha yake. Wewe unadaiwa kodi ya miezi 6, unabangaiza maisha yako. Nabii anaishi maisha ambao Mungu amemfanikisha, nyota yako anapeleka wapi?
Moja ya video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya msanii wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Goodluck Gozbert, ambayo ameonekana kwenye video akiwa anachoma gari ambayo alipewa na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Na baada ya ile video kusambaa, tumeweza kuzungumza na wakili ambaye amesema kwamba ni kosa la kisheria pale mtu ambapo anajichukulia sheria mkononi ya kuchoma mali yake au aliyopewa, na endapo swala hilo litaenda kisheria na akathibitika bila kuwepo na shaka kwamba amefanya kosa, anaweza akahukumiwa kifungo cha miaka kadhaa gerezani. Sasa baada ya ile video tumempata Apostle Sam ambaye yeye ni mtume ambaye anafanya kazi pia katika kanisa la Ngurumo ya Upako, ambaye kiongozi wake mkubwa ni Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambaye tumezungumza naye aweze kutuambia, kwa sababu pia yeye alishuhudia wakati Goodluck Gozbert akiwa anapewa ile gari, lakini hata yeye ametuambia pia Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amempatia gari na kusema kwamba hizi taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba Mheshimiwa Dr. GeorDavie anachukua nyota si za kweli.
Apostle Sam ni mtume. Kazi yetu ni tunafanya kazi ya utume, uinjilishaji mitaani na maeneo mbalimbali, kuwafungua watu na kuwaweka huru. Niko chini ya nabii mkuu na kwa sasa kihuduma niko Namanga Buguruni.
Hebu tuambie kwanza, alipokabidhiwa Goodluck Gozbert ile gari aina ya Benz, ulishuhudia?
Nilishuhudia na kabla Goodluck kukabidhiwa Benz, ni Goodluck ni mtu wangu sana ambao mimi nilikuwa na mshauri mara nyingi sana. Nilikuwa nakutana naye mara nyingi sana kwenye kazi ya Mungu, nilikuwa na mshauri. Na kabla ya kufika kwa nabii mkuu aliweza kuwasiliana na mimi kwa njia mbalimbali mpaka akafika kwa nabii mkuu siku hiyo. Na alikuwa na mapito makubwa sana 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 sana, kwa sababu Goodluck Gozbert ni kijana ambao wengi hawajamjua kitu kinachomsumbua. Goodluck Gozbert anasumbuliwa na vifungo vya miungu migeni ya mababu zake ndio zinazomtesa. Kwa hiyo ni mtu mwenye vifungo ya mababu, vifungo vya miungu migeni zilikuwa zinamtesa mara nyingi, zinamtokezea usiku, zinamfanya vitu ambavyo mengine nisingependa kuongelea. Nikawa na mshauri mara nyingi, nikadumu kutoa muda wangu kumuombea mpaka akapata kibali ya kuja mbele ya nabii mkuu. Kufika kwa nabii mkuu ni maombi yangu kumuombea afike kwa nabii mkuu. Na alipofika alikutana na neema, kwa sababu baba yetu nabii mkuu mtakatifu siku zote amekuwa ni baba wa wote. Aliguswa sana na mapito ya Goodluck Gozbert kwa sababu alikuja, alikuwa anatumia kahari, tena ilikuwa ni ya mkopo. Nabii akaguswa, akaweza akamsupport, akamuuliza, kijana unatumia gari gani? Akaongea kwa unyenyekevu. Nabii akaguswa akampa ya Benz hiyo hiyo aliyoichoma moto. Baada ya kupewa akapewa na milioni 2. Akapewa, alilia sana kwa uchungu kwa sababu huo muujiza asingeweza kukutana nao maishani mwake. Baada hapo kupewa gari aliweza kuchukua muda akanitafuta, akaniambia, Apostle Sam, nabii wa marejesho, bila wewe nisingeweza kupata hapa. Alipewa shilingi milioni 2. Baada hapo akawa anataka kurudi Dar. Akachukua muda akaniambia, nabii, naomba nikununulie chakula. Tukaja Kisongo, akachoma nyama, tukala pamoja. Akanisupport na mimi akasema kwa kuniombea mpaka nikaweza kufanikiwa kupata nilichokipata, akanitolea fungu la 10 shilingi 200,000 kwenye hela aliyopewa milioni 2. Tukala chakula akamaliza akaondoka. Alivyoondoka kwenye maisha yake, kilichomfanya mpaka sasa anateseka ni nidhamu katika maisha. Goodluck Gozbert alikosa nidhamu katika maisha kwa sababu alishindwa, hajaokoka. Na watu wengi wanamjua Goodluck Gozbert hajaokoka. Baada hajaokoka, nilikuwa namtengeneza ili aweze kuokoka, bado anatumiwa na miungu migeni za mababu zake ndio zinazomtesa. Kwa hiyo hata kuchoma kwake ile gari, ninaomba kwamba msimlaumu, kwa sababu ni mtu anayetumika na miungu migeni, ana vifungo. Kwa sababu mtu aliyeokoka hawezi akalalamika kwamba ameibiwa nyota. Cha kwanza katika kitabu cha Hesabu inasema kwamba hakuna uchawi kwa Yakobo. Hakuna mtu yoyote aliyeokoka ambayo anaweza akaibiwa nyota yake duniani. Ukimkuta mtu anayelalamika kwamba kaibiwa nyota yake na ameokoka, ujue kwamba hajaokoka.
Hakuna uhusiano kati ya mtu aliyeokoka na kuibiwa nyota. Goodluck Gozbert hana nyota ya kuweza kumwezesha nabii mkuu kuishi. Alimkuta nabii mkuu yuko kwenye VIP anaendelea na maisha yake. Alipewa gari akashindwa kuishi katika nidhamu, alishindwa kuishi kuachana na yale miungu, kwa sababu ukikumbuka unabii aliopewa, ukiangalia neno nabii alilozungumza, aliongea kumkemea kwamba jina lako litaenda kusikika, lakini akiachana na miungu migeni anaoitumikia ya mababu zake. Ndio maana kuna wakati Goodluck Gozbert, kama mnaikumbuka, alitoka kwenye nyimbo za Injili akawa anachangamana na watu wa Bongo Flava, akawa anacheza kwenye nyimbo zile za Bongo Flava, anajichanganya kwenye zile nyimbo, zikaleta utata kwa watu waliookoka. Mtu uliookoka unachangamanaje na watu ambao ni wa mataifa wanacheza Bongo Flava? Hapo ndipo maisha yake ilianza kuteseka, na kinachomtesa ni miungu migeni. Hakuna aliyemwibia nyota yake.
Taarifa za kwamba nabii mkuu anapotoa zawadi kama magari, fedha na vitu vingine, kwamba watu hao huwa wanadidimia kiuchumi na kutuhumu kwamba wanaibiwa nyota. Je, lina ukweli? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao ni viongozi pale na unasali pale.
Mimi ni miongoni mwa watu, nadhani kati ya watu niliowahi kubarikiwa kwenye huduma hiyo ni mimi. Mimi ninamiliki magari zaidi ya moja na yote nimepewa na nabii mkuu, na kama mnavyoona gari yangu moja iko hapa na ingine nimeiacha Kaush. Nimebarikiwa sana kwenye madhabahu hiyo. Ukweli haupo ndani yake. Kila muujiza na kila jambo kwenye maisha unalobarikiwa huwa inakuja na vita yake. Kuna somo nabii mkuu aliwahi kufundisha kwamba kila hatua moja unaopiga maishani kuna vita inakuja. Watu wanashindwa kuyaweka nizamu yale vitu yanaobarikiwa na nabii mkuu. Mimi niliwahi kubarikiwa na nabii shilingi 10,000. Hiyo shilingi 10,000 nakumbuka miaka 5 iliyopita nilinyanyua shilingi 10,000 nikaenda nikanunua kuku. Hiyo kuku nimeweza kufuga ndani ya mwaka mmoja, huyo kuku ameweza kuniingizia zaidi ya milioni 1. Kuku tu kwa kupitia shilingi 10,000 ya nabii mkuu. Nabii mkuu akikupa shilingi 10,000 ukaiweka nizamu, ukaitolea fungu la 10, unatoboa. Goodluck Gozbert alipewa gari ya gharama sana. Alishindwa kutoa shukrani, alishindwa kutolea fungu la 10 gari aliyoipewa. Kumbuka maandiko yanasema kwamba jambo lolote utakalo, chochote utakachokipata usipoitolea fungu la 10, atairuhusu yule alaye na ataikula. Kwa hiyo alishindwa kuitoa fungu la 10, adui akaendelea kuingilia akaifuruga maisha yake. Na nilivyokuwa jana, kwa sababu ndiyo clip nimeisikia nilivyokuwa kwenye maombi, nilionyeshwa Goodluck Gozbert anaenda kutokomea kabisa katika tasnia ya mziki. Anapaswa atoe sadaka ya ukombozi, anitafute mimi, sio nabii mkuu, kwa sababu yeye sio level yake kufika kwa nabii mkuu. Anitafute mimi Apostle Sam, nabii wa marejesho, mtoto wa nabii mkuu, atoe sadaka ya ukombozi kwa tendo alilolifanya. Mimi ninawaambia kwamba ukipata neema ya kumuona nabii sio kupokea kitu, kumuona kwa macho. Ukimuona nabii mkuu kwa macho ujue umepona na kila kitu umepata maishani. Nabii mkuu Dr. GeorDavie hana shida na nyota ya mtu, wala hakuna mtu mwenye nyota ambao anaweza nabii mkuu akatumia kwenye maisha yake. Wewe unadaiwa kodi ya miezi 6, unabangaiza maisha yako. Nabii anaishi maisha ambao Mungu amemfanikisha, nyota yako anapeleka wapi? Hakuna mahusiano kati ya nyota ya maskini na tajiri. Nabii uwezo na level aliyofika hahitaji sapota wala nyota ya mtu yote. Wala nataka niwaambie mnaonisikiliza ambao hata leo mnanisikiliza, acheni propaganda, maneno yasiyokuwa na maana. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye anaweza kuibiwa nyota yake. Ukikuta mtu anayejitangaza kwamba kaibiwa nyota na ameokoka, ujue kwamba hiyo ni X. Goodluck Gozbert anatumikishwa na miungu migeni za mababu zake. Huu ni mwaka wa 8. Mimi ndio mtumishi wake niliokuwa ninambeba kwenye maombi mara kwa mara. Nimekutana naye mwaka jana wakati nilikuwa naelekea Dubai, kabla sijaenda kuweka mambo yangu sawa. Alikuja hotelini kwangu, alikuja akilia, akasema, Mtume Apostle Sam, haya miungu ya babu zangu yananitesa sana, yananifanya kuwa chizi. Nikamwambia ukitaka kuwa salama nenda kwa nabii mkuu, nenda kwa nabii mkuu utapona. Sasa alijichelewesha mwenyewe, sasa shetani aliweza kummeza. Kwa hiyo ninataka nimwambie Goodluck Gozbert, bado naendelea kukuombea.